I am Pastor Evangelist Eric.
And I am Teacher Muriranja. When you start to pray, believe before you receive.
Yeah. To avoid no, know the will of the Spirit.
Kabisa. Unaweza kuwa ndio una pray ndio. Wewe unaona ukipray, but maombi imefungwa in the heavenly realms. Haifikii God.
Our faith express itself through love. Hata nilisikia kuna mwingine alienda kuambia bibi ya mwingine ati God has showed you that you are my wife.
Welcome to the Masters Podcast.
Where Jesus Christ is the master and we are his pastors.
And we are his pastors.
Yes, we are his pastors. And I am Pastor Evangelist Eric.
And I am Teacher Muriranja.
Yes.
Eh?
And yet we are about to bring another topic to us today.
Eh. Yeah.
And the topic to us is persistent prayer.
Persistent prayer.
Persistent prayer.
Wow.
Yes, persistent prayer.
Uh-huh.
You see, persistent prayer is a prayer, it is a prayer that is powerful because it reflects a heart that refuses to give up, a faith that keeps knocking, and a trust that knows God hears even before the answer comes.
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
It's not about convincing a reluctant God. It's about aligning your heart in endurance and faith until heaven's reality manifests on earth.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So ile time yenye una pray, uko na persistent prayer, ni ile time yenye tunasema you are knocking until the door opens.
Okay.
Yani
Nasikiaga kwanza wakisema push. Pray until something happens.
pray until something happens. Yes. Hiyo tulikuwa tunaitumia sana tukiwa pale primary school.
Push.
Sijui mbona ikuwa imewekwa nini kwa secondary school. I think ninge need nikiwa secondary.
Ayo, ulijua zamo?
Prima.
Push. Mimi nimejua juzi man.
Iko tu sawa. So kuna hiyo story ya knocking, persistent. Yani uko tu persistent.
Yeah.
But unajua kuna Bible verses mingi sana zimeongelea hiyo story ya persistent.
Yeah, persistence.
Kuna hata the best example inakuanga ni ile Jesus Christ alipeana ya ule woman mwenye alienda kwa judge.
Exactly. Huyo hata ndio nilikuwa nakumbuka, ha?
The Bible says this king did not know anything good about God. But because this woman came to seek justice a day after another, king hata kama hakuwa righteous akasema, you know what? Apewe haki yake. So what about God who hears prayer, who is willing? This judge hakuwa righteous, hakuwa anajua God, but yet because of the persistence of this lady who always came to seek justice on his presence, the judge has to say sasa ashughulikiwe very fast, aende ndio asikuje tena, atoe kelele hapa.
Atoe kelele. Enye mzee anakupigia mlango kila siku, si utatoka tu mpatie ile kitu naende.
What about God mwenye anatusikianga maombi yetu?
Ndio uweze kutulia. Every day.
Kuna huyu jamaa alikujanga kwa Christ. Huyu jamaa by the way alinibambaga sana. Alikuja akaambia Christ, Lord, if you are willing. Christ akamuuliza, if I am willing? That was a question. Ilinichangeaga life because niliona like Christ anamuuliza, if I am willing, like nimekuja juu hii kitu alafu unaniambia ati if I am willing. I am willing. God is willing. So let us not get weary of prayer, especially when we want something. Have you ever prayed for something and it did not happen?
Ai, mingi. Hizo hata si ndio mingi sana kwa life za watu. Zile wameomba na vitu hazija happen.
Okay.
Unaomba, unafunga, then hiyo kitu hai happen. Watu wengi waga wana give up on it na wanaenda vitu zingine. There was once a man in the Bible. Christ alikuwa anapatia na story. Anasema there was a man alikuwa amelala na wife yake. Then this man came to akasema, niko na wageni, naomba unipatie mikate kadhaa nishughulikie watu wangu. Now jamaa alianza kubisha, but the guy hakutaka kuamka because alikuwa anaruka watu sasa kama wamelala ndio afungue. But when this guy alipersist, huyu mtu aliona wacha nipatie huyu msee hiyo nini, hiyo whatever ana need ndio aishie manze, juu huyu jamaa atashinda hapa. Ni the same na hiyo ya judge umetutajia. A persistent prayer before God, God atauaga na reward. Because Prayer inakuwaga na elements mingi sana kabla itoke hapa iende kwa God. Kuna those beings huwaga zinafungia prayer isiende. So unaweza kuwa ndio una pray, ndio wewe unaona ukipray, but maombi imefungwa in the heavenly realms, haifikii God. Unaona? So hizi points lazima mtu understand. Kuna prayers huwa hazifiki kwa God. Kwanza, a faithless prayer huwa haiendi mahali, which is a fervent prayer. Hiyo ya push, ya kupush kitu mpaka ina give way. Now when God ana receive your request, pia yeye huwaga ana send the answer. Inaletwa tu na angel, then unakuja unakuwa deliver, inapatianwa. But ukikosa kuendelea kuomba, that angel inaweza chukuliwa na mse mwingine. Yeah. Do you remember the story of Daniel?
Yeah, I remember.
Hizi si story za jaba. The story of Daniel, alisema Gabriel when he came alisema, when you started to pray, an answer was given. When you start, so the first day Daniel alidedicate to prayer, an answer was given. But the prince of Persia withheld me for 21 days. This is a high ranking angel anasema. The first day uliomba hiyo kitu ilikam. God alisikia maombi yako. But manze, those 21 days ya delay nilikuwa nimeshikwa. Mi utaka kubelieve, hii ni mimi na believe. Daniel kidogo alikuwa kidogo prayer haikuwaga moto vile ilikuwa maybe inafaa, ni kama alikuwa maybe na doubt kwa akili, kwa heart yake. Ndio maybe ili affect system yote mpaka angel wake akashikwa huko juu. What am I saying? A fervent prayer, a prayer made by faith, ni very hot in the spiritual realm. Juu Christ said kwa Mark 11:22-23 alisema, when you stand to pray, believe that you have already heard whatever you are praying and it shall be given to you. Umesikia hiyo?
Yeah.
So when you start to pray, believe before you receive.
Yeah.
That is now pure faith. That is a fervent prayer. Like na pray hii kitu na believe hii kitu inakam.
Yeah. Mimi, one of the things yenye imefanya most of my prayers zikuwe answered is just let me just give, this is a secret that I have never said anywhere. Like me, if I want something, I don't start asking for that thing. I start worshiping God.
For it.
Yani mi hujua hivi, kila kitu is in my hands. Hakuna kitu. Joel anasema, and nothing shall escape them. Hakuna kitu yangu staki yako, unaelewa? Na yangu naambianga shetani juu mimi sitaki ya ule yangu na mimi utaguza na kuga nimeiweka hivyo, unaona? So my secret has always been this: I worship the Lord. I just worship the Lord and thank him so much. Why? Because he gave me all things. He gave me all things. And then when nimesha feel nime worship the Lord enough, juu spirit atakwambia tunao ni tuende step B. Ikifika ni hiyo time ya kumuomba sasa, ndio sasa namwambia asante kunipatia kila kitu. Na for now, si naonanga ni kama ziko store. Amechukua ameniwekea kwa store. Sasa hii nataka kutumia hii. Nipee hii for now. Unaona? That's why nakwambia me, by the honestly, I don't remember something that I've ever prayed for mi nikakosa kupata. Me, everything I prayed for, mi hupata vitu naombea. Nashukuru God kwa hiyo grace.
Amen.
Sikumbuki yani kitu naweza sema na maybe okay, mi sikumbuki by the way kitu niliombea ikakosa kukaa.
Amen.
Because sijui God ni mpoa tu. So there is a verse that talks about the prayer of a righteous man.
The prayer of a righteous man availeth much. A prayer of a righteous man ni ati huyu msee ako na a right standing with God. Having a right standing with God ina making things zikuwe easier in the world of spiritual realm.
Yeah.
Because when you pray with sin, God hatasikia your prayer. Yeah. Kwa sababu John 9:31 32 hapa inasemaga, for we know that God hears no sinner. All right? So first of all, you must have a right standing with God.
What is a right standing with God? It is being born again.
Yeah.
So God doesn't consider the prayers of the other people kama wewe hauyuko na right standing with his son, which is Jesus Christ. Yeah.
So you must have a right standing with Jesus Christ.
Yeah.
And this is the work that Jesus Christ gave us, to have faith.
To have faith.
Remember, God does not listen to sinners because sinners do not have faith.
Yeah.
Because this is sin that you lack to believe in the one that he has sent.
Yeah. Yeah.
So the moment umesikia ati God does not listen to sinners, wewe na Christ mko hivi. Umeachana na Christ. You see?
Umeachana. Na kitu ningetaka kuambia wasee kama wana pray.
Uh-huh.
I always tell these people, ukianza kuprayia kitu,
Mm. Mm.
anza kujiandaa, una receive hiyo kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama kuna wasee wana seek marriage, anza kwendanga ukiangalia dresses ama masuti za harusi zinakaaje, zinauzwa wapi, nini, mnaweza enda honeymoon wapi.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
All this ni kuexercise faith kabla u receive whatever uliprayia.
Mm-hmm.
Na God anakuwaga na answers tatu peke yake.
Mm-hmm.
Anaweza kuambia sawa, ama akwambie ngoja. Si ati God hajasikia.
Mm.
Ni kama katoi kadogo ka 5 years kanaambia babake akampatia gari. Si ati budake hana do ya gari, ni vile anakwambia okay, tulia ukue mkubwa mpaka 18 years. So kuna hiyo ya kuambia wait kidogo tu, wait. So usione ni kama God hajasikia prayer, but God anakuambia wait.
Mm. Yeah.
So have patience when you pray.
Yeah.
Ya tatu inakuaga no, because you cannot pray amiss and have it. God will not do that.
Yeah.
Huwezi omba, let's say you are a Christian, neighbor wako mmekosana na yeye, then you are praying to God auwe neighbor wako, God will not do that.
Mm.
So now you are praying amiss and God will not answer.
Yeah.
So amesema no. So kuna yes, wait na no. Kwa kila prayer mwanadamu waga ana pray, lazima ingie kwa hizo tatu. Ambiwe sawa, chukua, ama ambiwe ngojea, ama ambiwe hapana, hii prayer umepray amiss.
Mm. Yeah.
Alright.
Hata nilisikia kuna mwingine alienda kuambia bibi ya mwingine ati God has showed you that you are my wife. Sasa sio ni si amepray mi sio.
Exactly. Hiyo iko nje. Hiyo ni kupray amiss. God amesema no.
Unaenda kusema ati God has told you you are my wife na umeolewa.
Juu wacha nikwambie, unaona God angekuwa anatupatia everything we are praying for,
Mm.
hii world haiwezi kalika. Juu kuna mse ana pray day and night kuchukua your life. Unaona?
Mm.
God hawezi kubali kila kitu sisi tunamwambia.
Mm.
Kuna ile kitu inaitwa sovereignty ya God.
Aha.
Unaona? Because if we pray kila kitu ati tunasema God nipatie wife ya best yangu, God nipatie gari yake, God nipatie donkey yake.
Mm.
No, no, no. God hawezi kubali hivyo.
Mm.
Juu world itakuwa in chaos. So God waga ana way. Anaangalia huyu msee ana pray nini.
Eh.
God is not a deaf.
Yeah.
Ukimwambia nipatie donkey ya neighbor wangu, anaangalia donkey first of all si yako.
Yeah.
Hiyo maombi sitajibu. Sitakupatia hiyo donkey. Si ati God hakusikia, ni vile ameona asijibu.
Yeah.
Yeah. Imerudi pale pale kwa yes, wait na no.
Na unajua kitu imenibamba sana nayo ni venye umespeak mostly about hiyo ya no.
Yeah. Yeah. No, watu huambiagwa
Because no inakuja because of asking amiss.
amiss.
Una ask amiss and then unaambiwa no.
Yeah.
So to avoid no,
Know the will.
una get? To avoid no, know the will of the Spirit.
Kabisa.
Na ndio nimekuambia my secret ya kuask every time.
Kabisa, kabisa.
First ni unaingia. Hata kuna vitu unaendanga kuomba naambiwa hata hiyo, hata najua hiyo sifai kuiombea.
Yeah. Yeah.
So hata kama nilikuwa nimeenda na motive ya kuomba, si hata siombei hiyo kitu.
Yeah.
Nisha understand. Imeni happenia. Naenda ku pray because of something else.
Yeah.
Then nikishaingia into the atmosphere of God na realize sifai hata kuombea hii kitu.
True. Kabisa.
So sitaambiwa no.
Yeah.
So ile yenye nda hit nitakuwa nimeifanya na influence ya Holy Ghost, because history yote ni ya love, because our love, our faith express itself through love. Whatever you are doing inafaa kukuwa na backbone ya love. So naona pia Jesus akipray persistent hii time yenye anaenda kwa cross.
Yeah.
Devil hiyo time alikuwa amejaribu kumbring down. Juu alikuwa anajua nini anaenda kufanyikiwa nayo.
Yeah.
So devil alikuwa ame invest sana na kuweza kumsimamisha mpaka analeta Peter kwa uso yake amwambie asiende. But naona pale Christ ako kabisa kabisa, nataka kwenda, nataka kwenda, nataka kwenda kwa hiyo cross. So how many times watu wanaweza jipray into something that is deadly? Wewe unajipray into something that unajua hii kitu haitakuwa easy for me, but una pray yourself to.
To pray yourself into.
Unaona yeye ana pray, Christ alikuwa na pray himself into the cross. Cross ilikuwa sweet kwa ilikuwa kwenda kuionja.
I know.
So do you think you can pray yourself to something so harsh kama hiyo?
First of all, haikuji hata na prayer ya kuomba uingie. No. Si ati ni kuomba ati ndio uingie. Ni kitu already iko predestinated utaingia.
Ataenda hapo.
Utaenda kwa cross.
Yeah.
So either upray, usipray, utaenda kwa cross.
Yeah.
Kuna vitu waga zina happenia msee just because you are a man.
Yeah.
Even the Christ ya mwenyewe alikufa. Peter alisurubishwa upside down. Paul alikatwa kichwa. Not because we are Christians, kila kitu itatuhappenia poa. No. A Christian is not someone who is living outside the world. He's living in the world. So even the bad things zinapata a Christian. Ukiangalia mtu kama Job, Job alipatwa na majanga na haelewi zinatoka wapi. Huyu mtu ni mtu haelewi. Kuna watu wameongea in heaven. God na Satan wameagree wakasema huyu jamaa enda basi umtempt tuone.
Ahangaishwe.
Ahangaishwe. So si kila kitu itatuhappenia good as Christians, even if we pray. Kuna mambo ingine hata ukipray bado itakukujia. Ukiangalia Job alikuwa anasema hii kitu niliogopa for a very long time, sasa imenipata. Unaona? So we are not praying tuingie kwa majanga as we ingia kwa majanga, but manze majanga lazima tuikam. But one to him ule itakam na apate hana the right standing of na God, atabebwa.
Yeah.
Atabebwa.
Tabebwa. Hata Bible inasema in the book of John 16:33, there is trouble in this world, but I have overcome.
Overcome.
So
Have joy.
Persistent prayer, let me remind us, is a prayer that is constant, unwavering. Unajua? Faith fulfilled conversation with God. Yani uko tu pale. Lakini sasa niko na swali. Mtu atajuaje ya kwamba kuna hii time yenye unangoja but hujui kama God atasema yes ama atasema
Okay, first of all, man ni man. Hiyo ndio kitu nataka tuelewane. Mwanadamu ni mwanadamu, hata kama ameokoka ama kama hajaokoka. A man is just a man. You are just a man, you are not God. Unaona? Hauwezi jua the will vizuri ati unajua nitaenda huku nitafanya hivi. No, you are just a man. Psalms 82 inasemaga, 6 inasemaga, you are all the children of the Most High, but you shall die like men. Unaona? God anajaribu kukuambia nyinyi ni watu. First of all, hata ukiokoka we bado we ni mtu. Hautajua ufanye nini, hautajua kesho itakuwaje, utajua nini itakupata kesho. Maisha iko tu hivyo. You see? Now, kabla nikam hapo.
Yeah, like unajua mtu anaweza pray sana na ajui kama God alikataanga hii kitu.
Acha ni unajua, first of all, know the will of God. What God ana approve na nini ha approve. But God hata kuambia, utasikia masikio imekwambia sawa nitakupatia, ama usikie sauti imekwambia okay ngojea. No.
Yeah.
Ni mambo ina happenigi tu. Unaweza enda kwa God upray kitu, then God amenyamaza. Haikam. God amenyamaza na atasimama, atanyamaza for a very long time. Kuna saa mzee anafikaga unachoka. Zingine God ali give up, yani aliona okay, we omba, ni vile sitaki kukuambia na sauti, naweza kuambia lakini uta find out hii kitu si fiti. So after some time hata kucontinue kusikia kitu uta understand even better hii kitu siku hata anafaa kupray in the first place. Unaona? Paul anasema so that we can know what is freely given unto us. That knowing ndio inafanyaga msee asipray amiss. Unaona? Because you can pray to God. Kuna vitu hata mi personally nangojea God afanye. Sijui ama atanipe ama hatanipe. Mi niko tu kupray, nataka hii. So ni yeye ajue vile atacheza. Nikiona after some time huu God hajakam kwa hii kitu, By then atakuwa amefanya ni understand hii kitu sikuwa na need. Yeah.
Yeah.
Exactly.
Because unaweza kuwa maybe hata unataka kitu fulani, but afanye tu more abundantly, because God tunamjua na hiyo sifa ya kufanya more than we expected.
Yeah.
So when we are praying, let us not lose hope. Wacha tukue watu wa kuombea, wa kuombaga earnestly na tukue righteous, because tumeona in the book of James chapter 5 verse 16 that the earnest prayer of a righteous person has great power and produces wonderful results.
Amen.
So ni very important to be right with God, in right standing with God, ndio at least usijicondemn, because ukiwa righteous hautakuwa na kitu ya kujicondemn. So utapray full of faith na utaweza kufulfill kenye Jesus alisema kwa Mark 11:23 ya kwamba if you stand praying, believe and it shall be given unto you.
Believe. Exactly.
For it is impossible, for nothing is impossible to those who do what? Believe.
Believe.
So when you stand praying, ukue uko fine, uko fine. In short, jilinde tu ndio uavoid hizo ma condemnation.
Amen.
So if anyone has been praying for something, I would encourage you to do it with wisdom. Just don't pray because people are praying. Just don't pray because you hear people are going to the mountain. Just don't pray because it is a formality. Pray to God as your father. I mean, chill out, chill, relax. Wacha kukimbizana na hizi safari za watu wa dunia. Wacha kukimbizana na mambo mingi. Relax. Chill down. Eh?
Chill out.
Wacha ikuwe ni wewe na God peke yake.
Yeah. Yeah.
Sahau brother so and so, sister so and so. Na si ati for a one day thing, a lifetime thing. Relax. In this life, it is only God who is going to be the most important person when you are about to die. It is not your friend, it is not your family. So relax. It is him you are going to call your day. So chill. Kama atakuwa na hiyo na ndio kubwa sana, what about hizi size hapa? Chill, chill. And just go before the Lord and make him understand why it is important you need this thing. And he will make you understand the kind of a father that he is to his children. And you will receive your blessing. And even most of the things that we ask, we just don't know how God has blessed us. We have been blessed by things, by gifts of the Spirit, by heavenly, anasemanga heavenly blessing. It is more important. So that heavenly blessing makes you, hizi vitu za huku duniani zinakuwa so easy to find.
Kabisa.
So relax and seek God for who he is. Don't go for the bread. Seek God, the heart of God. Seek God for who he is. Usi kama wale 5,000 wenye waliambiwa walirudia kwa Christ kwa sababu alipatiana mkate. No.
Amen.
Seek God for who he is, and you shall see wonderful things coming unto you. Any last words?
Amen. Amen. So until next time, same place, be blessed.
Sasa, shalom, shalom. Glory to God.